Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Mimi naitwa Richard Limo, natokea Kigamboni na nina ugomvi wa kumgombea mtoto kati ya mimi na mzazi mwenzangu ambaye ni Juliana Godfrey. Huyu Juliana ni mkazi wa Musoma, lakini kwa sasa hivi anaishi Dar es Salaam, Tabata Kinyerezi. Juliana nilianza naye mahusiano mkoani Musoma mwaka 2005. Nilikwenda kule kwa ajili ya biashara zangu, nilifungua biashara kule ya duka. Nilifungua biashara ya duka kule Musoma. Kwa kipindi hicho nikawa nimeanza naye mahusiano. Na nilipoanza mahusiano na yule binti, yule binti aliweza kubeba ujauzito wangu na alinifahamisha. Aliponifahamisha kweli nilikuwa sikulikataa, nilimkubalia sawa, na nilikuwa namhudumia kuhusiana na swala hilo la ujauzito, na akajifungua salama mtoto wa kiume. Alipojifungua aliambatana na mama yake mdogo, bado mtoto ni mdogo kabisa, ni kama wana siku kadhaa, na mamake na dada yake ambaye anaitwa Mama Diana. Walikuja hadi dukani kwangu na kuniambia, Rich, nimejifungua mtoto wa kiume, huyu hapa. Jina tumpe nani? Kwa sababu hata kabla ya kuja kwenye simu tu pia aliwahi kuniuliza jina nimpe nani, nikamwambia jina mpatie jina Anthony. Na kweli alipokuja nikamtizama nikaona okay, jina hilo hilo nikalipendekeza Anthony. Na hili jina Anthony nilipendekeza kwa sababu mimi nimelelewa na baba yangu mdogo anaitwa Anthony. Kwa hiyo na ni baba yangu pia wa kiimani, sisi Wakristo. Sisi Wakristo huwa tunakuwa na baba zetu wa ubatizo, ambao baba yangu wa ubatizo ndio huyo Anthony. Sasa na yule baba nimeishi naye vizuri sana. Nikaona hapana, ngoja yule mwanangu nimpe jina la yule pale baba yangu mdogo. Sasa baada ya hapo waliondoka na yule dada yake ambaye ni Mama Diana. Mimi bado niliendelea na mawasiliano naye mazuri tu, bado ni tukiwa katika mawasiliano yale. Ilikuwa ni 2005 ndo tumeanza mahusiano, na ilipofika mwaka 2010 mimi niliondoka Musoma na kurudi Dar es Salaam. Nilipoondoka Musoma kurudi Dar es Salaam, nilimwambia kwamba mimi nakwenda Dar es Salaam, ila mimi nilihitaji kuishi naye yule binti. Kwa hiyo nilipohitaji kuishi naye aliniambia sawa, lakini niliporudi Dar es Salaam huku nyuma tukawa tumeshindwa tena kuelewana. Kwa hiyo ili zoezi la kuishi likachukua tena muda kidogo. Mimi nikiwa Dar es Salaam, yani mawasiliano yetu saa nyingine yanakaa vizuri, saa nyingine yanakaa vibaya. Ilipofika kipindi fulani mtoto ana umri wa kuanzia miaka 2.5 kwenda 3 pale, nilimwambia Kibibi, maana jina lake lingine Kibibi, jina ambalo linalofahamika mtaani. Nilimwambia Kibibi, naomba uje Dar es Salaam pamoja na mtoto. Kaniambia sawa. Tulipopanga hiyo, nilifanya maandalizi ya kila kitu. Ilipofikia kuja sasa, Kibibi amepanda basi kutoka Musoma na kuja Dar es Salaam. Mimi nawasiliana naye kila hatua anayofika, nikijua kuwa anakuja na mtoto. Kwa wakati ule mabasi yalikuwa yanaingia usiku Ubungo. Nafika Ubungo pale usiku kumfuata Kibibi. Kitendo cha kufika namuona anashuka kwenye basi Yupo yeye kama yeye, hana mtoto. Nilimuuliza, vipi mtoto? Ananiambia mtoto sijakuja naye. Kwa kweli pale nilitaka kuonyesha hata sura fulani ambayo sio, lakini nikaona hapana, kashafika, tafanyaje? Basi ibidi nimpokee, tukaongozana mpaka Ilala. Wakati ule nilikuwa naishi Ilala, Malapa, maeneo ya Malapa pale. Nikiwa naishi kule, niliondoka naye Malapa. Nikakaa naye pale kwa siku ya kwanza, siku ya pili. Basi kwa sababu mimi nilikuwa wakati ule biashara yangu iko Kariakoo, mtaa wa Grey kule nilikuwa na duka. Ilibidi sasa niwe naondoka naye asubuhi na kwenda naye dukani. Nilipokuwa nakwenda naye dukani, kuna wakati akaniambia, bwana, nataka kwenda kwa anko wangu. Wapi? Gongo la Mboto. Wanaishi sijui Kitunda Kitunda huko. Nikamwambia sawa. Sasa huko kwa anko wako unakwenda unarudi muda gani? Kwa sababu aliona ule muda wa kushinda na mimi dukani pale ni tabu. Kwa hiyo nakwenda kwa anko. Jioni nitarudi, tutakutana nyumbani. Nikamruhusu. Alienda kwa anko wake. Alipoenda kwa anko wake hakurudi. Nampigia simu hapatikani. Huyu vipi? Nimesharudi nyumbani hapo. Muda unasogea, simuoni. Nimelala. Siku ya pili yake hivyo hivyo. Siku ya tatu hivyo hivyo. Siku ya nne hivyo hivyo. Asubuhi mpaka inafika jioni, nimekwenda kazini, nimerudi, simuoni. Inafika usiku na namuona mtu ananigongea, nasikia mtu anagonga mlango. Nafungua. Kibibi, vipi ulikuwa wapi? Nilikuwa kwa anko. Siku nne zote hizi kwa anko wako kweli? Haya, okay, sio mbaya, ulikuwa kwa anko. Hata simu patikani. Kwa nini hata hujanifahamisha nilienda kwa anko? Hana cha kujitetea. Mimi nilimwambia hapana. Kwa hali kama hii siwezi nikakupokea. Wewe kilichopo, rudi huko huko kwa anko wako. Ukiona kwa anko wako amekuwa tabu, basi rudi Musoma. Ndipo mueleza vile. Akawa anajaribu kuniplease, lakini mimi nilishindwa kumuelewa kwa sababu kwa kitendo kile cha kukaa siku nne sijui umekwenda wapi, alafu mimi ndio nilomtumia nauli katoka huko kaja hapa. Kwanza cha kwanza nimemwambia atoke kule aje na mtoto, kaja yeye kama yeye. Kafika hapa mimi kaona sio kesi, ni mzazi mwenzangu na pia bado ni mpenzi wangu, kwa sababu kwa kipindi kile bado ni mtu wangu pia. Nilimrudisha. Kwa hiyo aliondoka. Baada ya kuondoka, nahisi alirudi huko huko Musoma. Na aliporudi Musoma, kwa kitendo kile alinikatia mawasiliano. Sikuwa na mawasiliano naye tena. Nimekwenda kwa kipindi hicho almost, yani kwa kipindi kama cha miezi 8 hivi hatuwasiliani. Kila mtu na habari zake tu. Baada ya hapo nikawa najaribu kutafuta mawasiliano kwa nguvu kwa kupitia marafiki zangu, na rafiki yangu mmoja yuko Musoma pale anaitwa Oscar. Nadhani Oscar wakati ule kibibi ni mtu wa kubadilisha badilisha namba. Leo ana namba hii, baada ya siku kadhaa ana namba hii. Yaani kwa kifupi hata mimi mpaka sasa hivi namba zake za simu na namba zaidi yani zisizopungua hata 6. Yaani mtu wa kubadilisha badilisha simu. Sasa kwa wakati huu ambako ni mawasiliano yalikuwa yamepotea, ilibidi nianze kumtafuta rafiki yangu Oscar. Yuko Musoma. Kumtafuta Oscar, Oscar ndo alifanya, yani nilifanyia utaratibu wa kuitafuta namba yake, akanitumia, nikamtafuta, nikampata. Nilipompata kwa zile siku za mwanzo akawa ananijibu kijeuri kijeuri kijeuri, lakini baadaye mambo yakakaa vizuri, tukawa tumerudi sasa tena kwenye mawasiliano kama kawaida. Tuliporudi kwenye mawasiliano, tulienda tukafika kipindi hapo sasa, yani kipindi yani ni cha muda mrefu, tunawasiliana kama kawaida, kwa tatizo lolote tunashirikiana kwa kila chochote kile.
Matumizi ya mtoto.
Namtumia kama kawaida, na hata naweza nikapita tu katika mizunguko yangu nikakusanya kusanya baadhi ya vitu, nafunga kwenye parcel, namtumia kwenye mabasi, zile spider zile Takwa zote zilikuwa zinapita Nairobi zinatokea Musoma kule. Nimemtumia sana, anapokea. Isitoshe na ndugu zangu mimi wako Mwanza, pia walikuwa wanatoka Mwanza wanakwenda kumtembelea Musoma, sio mara moja mara mbili. Umeona? Kwa sababu wale ndio wako Musoma na Mwanza ni jirani, na wale wako kule, kwa hiyo wananiwakilisha kwa namna moja au nyingine. Basi katika hiyo hali ya kuendelea kumhudumia kwenye mazingira kama hayo, ilifika kipindi mimi nikawa najiuliza, nasema kibibi. Kwanza yeye mwenyewe ndo alianza kuniambia, bwana Rich, mtoto kila siku maana nikiwasiliana naye kwenye simu ananipa mtoto naongea naye. Sasa kadri tunavyozidi kuongea na mtoto, mtoto ananiambia baba unakuja lini? Baba unakuja lini? Namwambia mwanangu nitakuja, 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 lakini sikubahatika kwenda. Sawa. Mimi nikamwambia basi okay, mama atakuleta. Basi nikamwambia kibibi, kwa sababu mtoto mara nyingi anasema kwamba ananiuliza utakuja lini au anataka aje kuniona na nini. Bwana fanya kitu kimoja, naomba likizo ya mwezi wa 6 mlete. Akaniambia hakuna shida, nitamleta. Wakati huo yeye anaishi kule kule Musoma, nitamleta. Sawa. Aliponiambia nitamleta, ile likizo ilipofika tu ya mwezi wa 6, nikatuma nauli. Nauli ya mama na mtoto. Mama alimpakia mtoto, alikuja naye hadi Dar es Salaam. Wakati huo anakuja Dar es Salaam, kwa hichi kilicho kipindi ambacho yeye anakuja Dar es Salaam, mimi tayari alibaki tu tayari ni mzazi mwenzangu, hakuwa tena ni mpenzi. Alibaki kuwa mzazi kwa sababu ni kipindi kirefu hapo. Na mimi tayari nilikuwa nishaandaa familia yangu. Tayari na mke, na wakati huo mke wangu ni mjamzito. Unaelewa? Sasa yule pale kibibi ila anatoka Musoma anakuja Dar es Salaam na mtoto. Mimi mke wangu nimemfahamisha kwamba kuna mgeni anakuja. Ni nani? Nikamwambia yule mtoto wangu, kwa sababu niliwahi kumweleza toka mwanzo kwamba mimi tayari na mtoto wa kiume anaitwa Anthony. Na Anthony ye mwenyewe anamfahamu kwa sababu hata huyo baba yangu mdogo anaitwa Anthony, huyo mke wangu mwenyewe mimi nimempata kwa baba yangu mdogo. Alikuwa anafanya biashara kwa baba yangu mdogo. Kwa hiyo mimi ndio nilikumchukulia pale, yani ni nyumbani tu kabisa. Kwa hiyo anafahamu yote hayo. Hata kabla ya mimi kuanza naye mahusiano, nahisi alikuwa anafahamu kwamba huyu ni mtoto wa hii familia na pia yeye ana mtoto, japokuwa hakuwa amemwahi kumuona. Basi okay, baadaye alikuja kuwa ndo mke wangu. Sasa kwa kipindi hicho alipokuja sasa kutoka Musoma, nimewatumia nauli, wametoka Musoma na mwanae wamekuja Dar es Salaam. Walipofika Dar, nilikaa naye kwa kile kipindi cha mwezi wa 6. Wakati huo sasa mtoto yuko darasa la 3. Darasa la 3. Nimekaa naye kwa kile kipindi cha likizo chote kile. Basi mtoto likizo ilipoisha walirudi Musoma kwa ajili yani mtoto amerudi shule Musoma anakosomea huko sasa. Mama wa mtoto akawa amenipa historia moja, akaniambia bwana Rich, mimi na mahesabu ya kuhama kutoka Musoma kuhamia Dar es Salaam. Nikamwambia sawa. Sasa nikamuuliza na mtoto itakuwaje? Kwa sababu hata kule Musoma anakokuwa anaishi, hakuwa anaishi na huyo mtoto. Mtoto alikuwa anaishi na dada yake. Dada wa huyu mwanamke niliozaa naye kibibi, hakuwa anaishi na mama yake mzazi. Nikamuuliza sasa hilo swali kwa sababu najua mtoto haishi naye yeye. Anaishi kule, wakati mwingine anaishi kwa bibi. Na bibi wakati huo mimi nawasiliana na bibi kwa sababu bibi sikuwaga nimewahi kumuona kwa wakati huo mpaka mtoto kafikisha umri huo, sikuwa nimemuona. Yaani mpaka mtoto kafika umri wa yani darasa la 3 pale, sikuwahi kumuona huyo mama mzazi. Lakini nilikuwa na bahati, nimepata bahati ya kuzungumza naye. Nikiwa nazungumza na yule mama, pia yule mama alikuwa anasisitiza sana swala la mimi kuwajua.
Nikawa namwambia sawa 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 sawa. Mtoto alipokuja, aliporudi, yani pale mapenzi yakaongezeka kwa yule mama. Yani mara kwa mara anapenda sana kunipigia simu, na mimi pia nilikuwa napenda bibi sasa, napenda kumpigia simu.
Huyo bibi sasa.
Yani tunapenda sana, napenda sana kumpigia kujua hali ya yule mtoto, na yeye pia huwa chochote. Yani pale imekuwa ni tofauti na simu zilivyoanza kuwa zinapigwa, ni tofauti na huko nyuma tulikotoka. Baada ya mtoto tu kutoka huku kurudi kule. Na hata wakati mwingine mtoto huyu alipokuwa kule kwa dada, ambaye dada wa yule mama wa mtoto, yule bibi nahisi alikuwa siku za weekend anakwenda kule kwa ajili ya kuwafulia watoto. Nahisi kuna watoto wengine pia hapo anakwenda kuwafulia. Ananipigia simu ananiambia kwamba kama kuna chochote nitumie, Jumamosi nitakwenda kule kwa ajili ya kuwafulia watoto. Nimwambiaje Anthony? Kama kuna ujumbe namfikishia, bwana mwambie hivi hivi hivi. Bibi huyo sasa. Ah, okay. Sasa imekwenda ndani ya hicho kipindi ambacho alikuja mwezi wa 6 huyo mtoto, na mama wa mtoto ashaniambia kwamba ana mahesabu ya kuhamia Dar es Salaam. Nikawa namuuliza anakuja Dar es Salaam, mtoto itakuwaje? Akaniambia kuhusu mtoto nitamtafutia uhamisho, atakuja kusoma Dar. Sawa. Aliponiambia nitamtafutia uhamisho kuja kusoma Dar, nilipomwambia sawa, basi tukawa tunasubiri. Huwezi ukamhamisha mtoto kwa wakati ule, ishafika tuseme ni mwezi wa 6, tayari ni nusu nani mwaka. Okay, tusubirie mwezi wa 12. Tulipokuwa tunausubiri mwezi wa 12 ambao mtoto ndo haje huku. Hapa katikati yule mama sasa, bibi tuseme, akawa amesafiri kutoka Musoma kuja Dar es Salaam. Na kote huko alinifahamisha kuwa anakuja Dar. Aliponiambia anakuja Dar, kweli hata mimi mwenyewe binafsi nilikuwa na hamu sana ya kumuona huyo mama. Alikuja akafikia huko huko Kitunda. Mimi nachanganya Kitunda na Gongo la Mboto hapo huko. Alipofika yule bibi akawa anahitaji kuonana na mimi, mwanaye huyu ambaye ni mama mzazi niliozaa naye mimi, akawa ananiambia kwamba niende kule nikamuone mama yake. Sawa. Nilipokuwa nimeanza safari ya kutoka, akanipigia simu tena, bwana usije huku Kitunda, fanya kitu kimoja. Mama amesema sehemu ambako itakuwa ni sahihi kwa kuzungumza ni wapi? Twende kwa kuna sijui shangazi yetu, sijui ni ndugu yao mwingine anaishi maeneo ya Riverside pale. Yaani ukifika Riverside pale kuna unaingia ndani ndani kidogo, kuna daladala fulani unazichukua pale zinakwenda ndani ndani huku sehemu fulani wanaita Kibango. Sio Kibango huko ndani ndani. Tukafika pale, sisi hatukupanda daladala zile, tukakodi boda boda. Tukaenda tukafika hiyo nyumba. Kufika hiyo nyumba ndo mamake alikofikia. Na wakati ule ananiambia mama, kule hatutaweza kuzungumzia kule, tukazungumzie huku Riverside. Aliniambia mtumie mama hela ya taxi shilingi ngapi? 20,000. Nikachukua shilingi 20,000 nikamtumia yeye mtoto ambaye ni kibibi. Kibibi na hisi ndo sijui alimtumia, sijui alitoa ndo akamkabidhi mama, akatangulia kule. Mimi nilikwenda hadi kwenye ile nyumba. Nilipofika kwenye ile nyumba nikamkuta mama mwenyewe na mwenyeji wake ambaye ndo mwenye nyumba ile. Ile nyumba wanafuga fuga kuku. Nilipofika pale, kikubwa haswa tulichokuwa tunakizungumza pale ni juu ya yule mtoto. Kwa sababu wakati huo tumekwenda kuongelea swala la kuhusiana na yule mtoto. Kumbuka hapo yule mama mzazi wa mtoto tayari hapo ana siku chache sana alishahama kutoka Musoma kashahamia Dar es Salaam ambako ni Tabata huko. Ana siku chache. Kwa hiyo mama yake naye alipokuja, kwa hiyo huyu anatoka anakwenda, ndo aliompeleka mama yake, yani ndo anatoka huku tunaambatana, naongozana naye mimi sasa tunakwenda kumfuata mama kule ambako alikotangulia kwa ajili ya kutusubiri sisi kwa ajili ya mazungumzo. Wakati ule hata bibi mwenyewe huyo wa mtoto Alikuwa anakiri, ananiambia kwamba mtoto kule anajua anaishi na dada yake na huyu niliozaa naye juu kibibi. Yule dada wakati ule alikuwa ni mgonjwa sana. Alafu isitoshe sio huyu peke yake anayemlea pale, wako na wengine na wengine. Kwa hiyo kama mnaweza kumpunguzia huu mzigo itapendeza zaidi. Mimi nikamwambia kibibi, sio mbaya mtoto huyu, kwa sababu wewe kwa sasa hivi unaishi Dar es Salaam na mimi naishi Dar es Salaam, tumtafutie shule hapa. Sawa, tutafute shule. Tulipokubaliana swala la kutafuta shule, akaniambia tafuta shule. Nimehangaika kwanza kuitafuta shule, nilipata shule ya msingi Bunge, ipo Posta. Nilipopata shule ile, mama wa mtoto alianza kuniwekea, nilimwambia nimepata Bunge, akawa ananiambia kwamba sawa, shule hiyo ni boarding ni day? Nikamwambia shule hii ni day. Akaniambia day. Sasa nilimwambia day, ananiambia sasa na mtoto mimi day sitaki. Nikamwambia kwa nini hutaki? Ananiambia sitaki day, nataka boarding. Nikamwambia hapana, mtoto atakutoka Posta, na kwa sababu mimi madhumuni yangu makubwa kuitafuta ile shule ile Bunge. Watoto wengi wanaotoka maeneo ya Kigamboni ambako mimi nakoishi, asilimia kubwa wanavuka pale na Pantoni wanakwenda kwenye shule ile, wanarudi kule. Na ni shule ambayo nimeiona iko sawa. Akawa anajaribu kuniwekea vikwazo kwamba kwa sababu mimi nilimwambia atakuwa anavuka kwenda Kigamboni, kitendo cha kuzungumza Kigamboni, aliniambia hapana, mwanangu mimi hawezi kukaa na mama wa kambo, kwa sababu anajua tayari mimi na familia, na alikuja kipindi kile ambacho cha mwezi wa 6 mtoto alipokuwa darasa la 3 alikuja, kwa hiyo anajua mimi na familia.
Kwa mtoto alifikia kwako, mkawa mnakaa mtoto na baba.
Mtoto alifikia kwangu, lakini kwa zile siku za mwanzo niliwafikisha kwenye kahoteli kamoja hivi kiko jirani tu na nyumbani, kanaitwa ni wanaita kwa Ima pale. Lakini baadaye mtoto nikaona kwa nini mtoto akae mazingira ya hoteli wakati huyu naye pia ni familia yangu, nimleta nyumbani. Sasa baada ya hapo aliponiambia kwamba mtoto wangu hawezi kukaa na mama wa kambo kule Kigamboni, nikamwambia sasa tunafanyaje? Akaniambia basi mimi mtoto huyu acha atoke kwangu, yani kwake yeye ambako ni Segerea, aende akasome Bunge. Mimi nilimkatalia. Nilimwambia hebu angalia hii distance kutoka Posta hadi Segerea kwa mtoto kama yule, unaona hatoweza, kwa sababu sembuse wewe mtu mzima tu, ile safari ya kutoka Posta Segerea na hisi ni ruti ndefu sana, hata wewe mwenyewe inakuchosha, foleni na nini. Sasa kwa huyu mtoto itakuwaje? Nikamwambia hapana. Akaniambia basi kama haiwezekani hivyo, huku uko Kigamboni nipangie chumba nije nikae na mtoto. Mimi nilipinga hilo kwa sababu mimi pale Kigamboni nikaona nikimpangia chumba aje aishi Kigamboni pale na mtoto wangu, mimi katoka naye huko mkoa, mtoto katoka mkoa aje aishi pale Kigamboni na mimi pale na familia, sidhani hata kama familia yangu inaweza ikanielewa, kwa sababu hata huyo mke wangu mwenyewe anaweza akahisi kwamba huyu kapanga hapa kampangia mtu ambaye alizaa naye, atajua mimi tayari na mahusiano na yule, kwa hiyo tayari atakuwa ameniharibia mahusiano yangu ya familia. Nikaona hapana, nikamwambia siwezi nikakupangia chumba. Nilipomwambia siwezi nikakipanga kupanga chumba, akaniambia basi. Naona tukawa tumekati kelele ya kuvutana vutana. Nikamwambia sikiliza, nikwambie kitu. Tusimuumbishe sana mtoto. Kama atakuja, alafu wewe mwenyewe unaona unajaribu kuweka vikwazo mara hivi mara vile, itakuwa issue. Kwa hiyo kilichopo tumwache asome huko huko anakosoma. Nilipomwambia tumwache anasoma huko huko anakosoma, hapo hapo siku zinavyozidi kwenda malalamiko yanakuja ni mengi. Mara huo mtoto kule ndala zinaisha, wanashindwa kumnunulia hata ndala za shilingi 1000, mara nini, yani kila siku yani mambo mengi. Sasa naambia wewe upaswi kulalamika kwa sababu tulishafikia mwafaka. Mtoto wewe uko hapa ambaye ni mzazi, mimi niko hapa ambaye ni mzazi, mtoto yule aje asome hapa. Sasa wewe hutaki, unabaki unalalamika, mimi nakusaidiaje? Mimi kwa hilo usio unalalamikia juu ya swala hilo. Nikiwa namueleza vile, basi Anakuwa kama anaingiza hali fulani ya kukasirika. Yaani ni mtu wa kukasirika. Ananikasirikia, ananipotezea. Nikipiga simu apokei. Sasa wakati huo mtoto mimi ibidi sasa nimrudi kwa mama wa mtoto, kwa bibi sasa yule. Nikamweleza, mwana bibi, mama, mimi nimejaribu kukaa na mzazi mwenzangu, yale yote tuliyopanga na kuhusiana na swala la shule na nini, kila napomueleza naona kama hatuwekani sawa, kwa sababu huyu yeye kikubwa anadai kwamba mwanae hawezi kuishi na mama wa kambo. Sasa tunafanyaje? Yule mama katika kushauriana mwenyewe akaniambia, bwana sikiliza, kama yeye hataki mwanae akae na mama wa kambo, basi usimlazimishe, kwa sababu hata mimi sikushauri. Unaweza ukalazimisha likatokea la kutokea, ukaonekana wewe uling'ang'aniza. Nikamwambia sawa. Nikaamua zoezi hilo nifanyaje? Niliondoe kwenye kichwa changu. Na yeye sasa ndipo aliondoa kwenye kichwa changu zoezi kama hilo. Wakati huo mama sasa yule hapa muda wake wa kukaa hapa yule bibi sasa wa mtoto umeisha. Amerudi wapi? Musoma. Aliporudi Musoma nilikuwa naendelea kuwasiliana na yule bibi. Kuna chochote nachotaka kutuma natuma kwa yule bibi wa mtoto wa mwanangu yule. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu akamchukua yule bibi akafariki. Alifariki ghafla. Yaani mpaka mimi saa nyingine nikaanza kujiuliza, da, hivi huyu mama alikuwa anijui miaka yote? Imekuwaje ghafla nitafuta kwa nguvu nyingi, alafu matokeo yake kwa kile kile kipindi, yani hata tujamaliza mwaka kafariki. Kwa hata mimi bado nibaki nilijiweka kwenye, yani nilikuwa na tafakari mengi sana, yani nikawa nakosa majibu. Basi nilishiriki kwenye msiba kwa namna moja au nyingine, japokuwa sikuenda, lakini nilionyesha uwepo wangu kwa njia moja au nyingine. Sasa kwa wakati ule sasa kwenye msiba mama ashafariki. Kwa hiyo mama huyu wa mtoto yes amekwenda kwenye msiba kule kumzika mama yake mzazi. Nikipiga simu namwambia nigie mwanangu niongee naye Anthony. Nazungumza naye Anthony vizuri. Sasa wakati huo nazungumza na Anthony, mama wa mtoto sasa anaanza kuniambia, bwana mimi nataka kurudi Dar es Salaam. Msiba ushaisha. Anarudi Dar es Salaam. Aliporudi sasa Dar es Salaam, mimi nikawa namwambia okay, unarudi Dar. Mtu ambaye mimi nilikuwa nawasiliana naye kupata taarifa za mtoto wakati huo wewe unaishi Dar, mimi naishi Dar, mtoto yuko kule, ni mama yako mzazi ambayo leo hii hayupo duniani. Sasa mimi napataje mawasiliano nikitaka kupata taarifa za mtoto? Nipati, umesema anaishi na dada yako mzazi ambaye ni mwalimu umesema. Okay, nipe mawasiliano yake, kama kuna chochote, kuna taarifa ya aina yoyote niweze kumfikishia. Aliniambia siwezi kukupa namba ya ndugu yangu. Nilimuuliza kwa nini hutaki kunipa namba? Sikupata majibu ya kuniridhisha. Nikaona nising'ang'anize sana, nikamwambia yani tukawa kama kwenye hali ya ugomvi. Namba tu tunaigombea namba. We nipe nipe, sitaki. Sasa najiuliza, wewe hutaki kunipa mawasiliano ya huko mtoto alipo. Wewe unategemea mimi mtoto yule kwa maana tusiwasiliane? Mimi sikupi namba ya mtoto, wewe kama kuna shida yoyote wewe nipigie, au kama mimi kuna shida nitakupigia. Sasa nikamwambia wewe wote tuko Dar es Salaam. Kule ndo yupo mlezi. Kwa nini kule ndo ingependeza zaidi? Nilipoona hataki basi nikaona simng'ang'anize kwa sababu ni mtu ambaye nilishamstudy namjua, ni kwamba yani anakuwa kama mshari mshari sana mambo yake mengi. Nikaona isiwe taabu. Basi aliponikatalia kunipa namba, hapo hapo linapotokea tatizo au inapohitaji mahitaji yoyote ananipigia. Bwana, oh, kuna 1 2 3. Sawa, utume kwake afu yeye atume kule. Mimi bado nikawa naendelea tena kupinga, namwambia kibibi, hivi uone mfano labda mimi nahitaji labda nitume shilingi 10,000 na ya kutolea labda kiasi fulani. Hela hiyo naituma kwako inakatwa. Wewe tena unaitoa kwako itume tena kule. Kwa nini usinipe direct number ya mtu aliyoko kule direct, ninatuma moja kwa moja inakwenda kule? Unashindwa nini? Sasa nikaonaga yani kwa sababu kila nikiongelea swala hilo tunashindwana, nikaona niachane nalo.
Niwe nafanya kile anachokitaka. Katika kwenda katika mazingira hayo, ilifika kipindi sasa kibibi akanikatia tena mawasiliano. Nimekaa siku kadhaa tena, nikaona yani hivi katika hizi hali, sababu mimi huwa nikimuuliza kinani hivi, yani tunakuwa kama tunalumbana, ni tukianza kulumbana unaweza ukapiga simu tena hapokei simu zako. Tukafika wakati akaniletea tena malalamiko ya mtoto. Oh, mimi nasikia mwanangu kule sijui anapata tabu, sijui nini nini, vitu vingi tu ananieleza. Sasa mimi nikimwambia mimi sitaki habari hizo ananieleza. Sasa ikafika mahali akaanza tena yeye mwenyewe, sababu swala la shule mimi nikawa siligusii tena, yaani swala la kumhamisha kutoka kule kuja hapa. Yeye mwenyewe akaja. Oh, tena siku hiyo nakumbuka kafunga safari kaja ofisini kwangu. Ananiambia, Rich, mimi naomba ufanye utaratibu yule mtoto ahame kutoka kule ahamie hapa aje asome. Nikamwambia kibibi, mimi kwa swala hilo kwa sasa hivi halipo akilini kwangu, kwa sababu huwa unaniambia nikianza kufanya taratibu unaniwekea vikwazo, alafu zoezi hilo linafanyaje? Linapotea. Sasa mimi sitaki tu tunasumbuana. Akaniambia hapana, wewe jitahidi mwezi wa 12, ambao mwezi wa 12 hivi ambako ndo mtoto anatakiwa sasa anamaliza, anatoka level ile ya darasa la 3 kwenda la 4, ambao mwaka huu ndo mtoto anapaswa aingie darasa la 4, japokuwa mpaka leo hajakwenda shule mtoto huyo. Hadi siku ya leo ninavyozungumza mtoto hajaenda shule na shule zimefunguliwa. Akaniambia mwezi wa 12 nitamleta, na mimi nikamwambia pamoja na kuwa utamleta hata kule kwetu ambako sisi kwetu ni Uchagani, mwezi wa 12. Sisi kila mwezi wa 12 huwa tunafanya kama shughuli fulani hivi ya familia, yani ile koo yetu yote ya Kinalimo wote tunakutana. Umeona? Nikamwambia basi itapendeza kwa sababu hata hapa tayari nimepata mtoto mwingine, maana yule mwanamke sasa alikuwa na mjamzito, kashajifungua mtoto huyu hapa wa kiume na huyu pia, basi nitaenda kuwakutanisha kwenye familia kwa sababu uzuri siku hiyo familia nzima wote watakuwepo, nitakwenda nao wote. Sawa sawa, nitamleta.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.